Zote unapoona nyuki wametulia sehemu moja, basi ujue kuna maua karibuni yanazengea, na unaponiona Captain Fantastic niko maeneo fulani, basi ujue kijiwe kipo karibu yangu, na nimepewa dhamana hiyo ya kuzunguka vijiwe vyote jijini Dar es Salaam na hata nje ya Dar es Salaam. Lengo letu ni kuzungumza mpira tu, tutaenda kuzungumza mada za kimpira tu pamoja na watu wa mpira. Sisi tunazungumza mpira tu. Captain Fantastic ndio nimepewa jukumu hilo. Adventure247 TV.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Pita katika ukurasa wangu wa Instagram natambulika kama mkemia_tza. Ni follow nami nitakufollow back. Lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, hapa namaanisha Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini vile vile pita katika ukurasa wetu wa YouTube, tunatambulika kama Adventure247 Media. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kuanza kupata notification zote kabisa. Kijiwe Zengwe, sehemu maalum kabisa tunapokutana. Lengo letu ni kuzungumza mada za mpira, tuna si kitu kingine. Unajua leo tunaenda kuzungumza kitu gani? Twenzetu kijiweni na ukajue ni kitu gani ambacho tunaenda kuzungumza. Niko maeneo ya Kimara, Kimara mwisho, naenda kuzungumza pamoja na wadau. Captain Fantastic hapa. Na mwisho wa siku nimefika katika kijiwe sasa, nipo katika kijiwe cha Kimara mwisho, maarufu kabisa kijiwe cha kahawa. Ukifika hapa utakuta gahawa inanyweka, lakini leo kidogo draft kama limeenda likizo vile. Leo tutazungumza mada za mpira tu, na kikubwa zaidi issue za mpira, na nimekuja kukutana na watu wa mpira. Unajua leo katika mada tuko na mada gani? Ni kuhusiana na timu ambazo wa mashabiki ambao wana timu zao, vipi wanaona katika timu zao kuna kitu chochote ambacho kimebadilika au kuna kitu chochote ambacho kimeongezeka baada ya michezo ya kwanza kufanyika, kwa maana ya raundi ya kwanza kupita, kitu gani ambacho wanatarajia? Niko na wadau wa mpira, lakini moja kwa moja kama ulivyoniona hapo nje nimefungua katika tawi la Simba. Kwa hiyo moja kwa moja nitaanza na mtu wa Simba ambaye wanajimamba fai sana hapa, atueleze ni jinsi gani ambavyo anaiona klabu yake katika mzunguko huu wa kwanza itafanya vizuri au ni nguvu ya soda. Tunaanza moja kwa moja na mdau namba moja. Kwanza heshima yako.
Salama, habari?
Wema kabisa. Bila shaka wewe ni shabiki wa Simba Sports Club.
Salama kabisa. Ni kweli.
Unaionaje Simba Sports Club kwa mechi yake ya awali dhidi ya Ihefu kule Mbeya? Je, kuna matarajio yoyote ya kurudia tena kuchukua taji hili au ni nguvu ya soda imeanza?
Kuhusu kuchukua ubingwa kwa Simba, hilo halina mjadala. Simba atakuwa mabingwa, ingawa mwonekano ni kwamba timu zimejiandaa vizuri kwa msimu huu wa ligi. Hakuna timu inaonyesha unyonge tangu mwanzo, kwa sababu ukiangalia, nilikuwepo Mbeya nikishuhudia mechi ya Ihefu na Simba. Ihefu wamepanda daraja, lakini walionyesha ushindani.
Lakini inaonekana kama Ihefu walikamia Simba kwa sababu wanaijua vizuri Simba kuliko Simba kuijua Ihefu, kwa sababu Ihefu imetoka ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo inaonekana Simba walisomwa sana kuliko Simba kuwasoma Ihefu.
Inawezekana ikawa ni hivyo, lakini nilichokiona mimi, kwa sababu nilikuwepo uwanjani, nilishuhudia watoto wale wa Ihefu wamekuja kushindana, sio kwamba wamekuja, yani wamekuja kushindana kama kwenye ni watu wa ligi, wamekuja kwenye ligi.
Lakini Singida United tuliona Mbeya City vile vile ikiwemo, walipanda kwa staili hii na wakafanya makubwa sana katika msimu wa awali, lakini mwisho wa siku tunaona ni watu ambao wanagombania sasa kubaki katika ligi kuu.
Ndio
Wewe unaona nafasi ya Ihefu iko sehemu gani tena katika ligi hii?
Ihefu ni nawaona wakibaki daraja la kwanza msimu ujao, wakibaki ligi kuu msimu ujao watakuwepo.
Kwa maana ligi kuu. Na Simba Sports Club matarajio yake kwa mechi ya kwanza waliocheza umeionaje? Kuna nafasi kubwa sana kuendelea kubaki katika kilele au ndo basi tena?
Simba ni mabingwa wa msimu huu tena kwa mara ya nne mfululizo, haina shaka ndani yake, yani hatuna mpinzani, pamoja na wapinzani kujiandaa, lakini Simba wako vizuri zaidi
Unajihakikishia kabisa? Una hakika ubingwa unarudi tena Msimbazi?
kabisa kabisa, hakuna tatizo.
Bwana, huyo ni shabiki wa kulialia kugaragaza, na umemsikia hapo mwenyewe anasema kwamba alikuwepo katika mechi ya Simba dhidi ya Ihefu kule Mbeya. Ni mashabiki wachache sana ambao wanatoka Dar es Salaam kwenda katika mikoa tofauti tofauti kutazama timu zao. Niko pembeni yangu niko na shabiki naye hapa, atatuambia ni timu gani, lakini vile vile atuelezee jinsi gani ambavyo timu yake imejipanga kurejea katika au kuendelea vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Naona kama amenipiga chenga hivi fulani, chenga ya mkono yani amenipiga. Bwana, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Jamaa mbona kama amenipiga chenga hivi?
Au sio mtu wa mpira, au mtu wa dini sana.
Mtu wa dini.
Eh.
Bwana, wewe unaitwa nani na ni shabiki wa timu gani?
Mimi kwa majina naitwa Muhibu Dua maarufu Jeba.
Shabiki wa timu?
Simba Sports Club.
Bwana, Simba Sports Club kama wametawala eneo hili, lakini sio mbaya, nitapata na mashabiki wa Yanga vile vile. Unaionaje Simba katika msimu huu? Jinsi ambavyo Imeanza katika ligi, imeanza katika mechi ya kwanza kuelekea katika mechi ya pili dhidi ya Mtibwa Sugar.
Kwanza tunashukuru Mungu tumeanza ligi vizuri kwa kupata matokeo. Sababu kwenye mpira kikubwa ni matokeo. Na sisi kama mabingwa watetezi ilikuwa lazima tupate matokeo mazuri ili tuweze kutetea ubingwa wetu.
Lakini inaonekana matokeo kama yalikuwa magumu sana na timu ambayo imepanda ligi daraja la kwanza, Simba walistruggle sana kupata matokeo haya. Ni kwa nini kwa Simba?
Yaani sio matarajio, Simba kufanya vizuri ni kawaida yetu. Kwanza tuna timu bora. Tumewatoa wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi, tumewaleta watu ambao watapata nafasi.
Mchezaji kama nani ambaye anapata nafasi Simba ambaye amesajiliwa sasa hivi?
Kuna Bernard Morrison, kuna Josh Onyango, hao wote wanapata nafasi.
Lakini kuna mashaka mengi sana kwa mashabiki wa Simba, baadhi ya mashabiki wa Simba ambao nimekutana nao wanazungumza kwamba Joash Onyango pamoja na Pascal Wawa, kuna mtu mmoja atakaa benchi na huyo ambaye atakaa benchi inaonekana atakuwa muhimu zaidi ya huyo ambaye ameanza. Wewe unalizungumziaje hili swala?
Kukaa benchi inategemea na performance ya kocha mazoezini anaonaje. Sababu Simba unajua sasa hivi tuna kikosi kipana. Kila mchezaji mzuri anayekaa benchi, anayeanza, wote ni kiwango kile kile. Kwa hiyo swala la kuamua nani aanze nani asianze ni swala la mwalimu.
Kwa hiyo unaonaje kikosi chako kwa msimu ambao umeanza hivi karibuni? Kuna tofauti yoyote ambayo itaenda kujionyesha au ni kama kikosi cha msimu ulioisha?
Utofauti utakuwepo.
Upi?
Yaani utofauti utakuwepo kama kwa ujio wa Onyango. Ujio msimu uliopita kidogo beki yetu ilikuwa sio nzuri sana. Wao akiumia au pale Nyoni akiumia ilikuwa kidogo tuna mashaka nani atakava ile nafasi. Lakini kwa msimu huu hata Nyoni asicheze msimu mzima, waliokuwepo wanacheza na ubingwa unapatikana.
Kwa hiyo una hakika kwamba ubingwa unarudi tena Msimbazi kwa mara nyingine?
Kama kawaida, hakuna wa kutuzuia.
Bwana, unaona unaongea mbele ya kamera lakini.
Hakuna wa kutuzuia. Kwa sababu mimi naitwa Jeba, almaarufu kija hapa Kimara, uliza Jeba wa tawi la Kimara Mwendo Kasi, unanipata.
Unaitwa nani? Unaitwa nani kwanza? Bwana, huyo ni Jeba tawi la Kimara Mwendokasi akijihakikishia kabisa kwamba anaenda kuchukua ubingwa kwa mara ya 4 huku Yanga Afrika pamoja na Namungo Azam wakiwa wanamwangalia tu bila kufanya kitu chochote. Captain Fantastic ambaye nimepewa jukumu la kupita katika vijiwe vyote kuweza kuzungumza mada za mpira tu. Naenda kuzungumza na mdau mwingine. Kumbuka kwamba niko katika kijiwe cha Kimara Mwisho, maarufu kabisa kijiwe cha kahawa pamoja na kashata, bila kusahau wadau wa mpira wakiwa wanazungumza mada za mpira tu hapa. Karibu sana kijiweni. Bwana, na niko na shabiki wa Yanga Afrika. Vijiwe vingi sana nimetembelea, nimeona mashabiki wa Yanga wanyonge fulani hivi. Mashabiki wa Simba wanakuwa wanatawala sana katika hivi vijiwe, lakini mashabiki wa Yanga wanaonekana kama wanaweka unyonge fulani hivi. Lakini niko na shabiki wa Yanga ambaye amejitokeza naye hapa, lakini kuna mashabiki wengine ambao wa Yanga wanasema kwamba sio wanyonge. Mzee wangu pembeni kuna anasema kwamba sio mnyonge. Taanza na shabiki wa Yanga hapa. Unaitwa nani? Na
Mimi naitwa Mwarabu.
Mwarabu, maarufu kwa jina la Mwarabu.
Naam.
Unaionaje Yanga Afrika kwa mechi ya kwanza dhidi ya Prison katika uwanja wa Taifa ikipata matokeo ambayo hayafurahishi kwa wapenzi wengi wa Yanga? Hatua ambayo ameanza nayo Yanga Afrika unaionaje kuelekea katika mbio za ubingwa?
Sisi sasa hivi tuko kwenye mbio za ubingwa. Kwa sababu kwa Yanga kama Yanga tulikuwa tuna jeraha la moyo. Lakini kwa sasa hivi jeraha la moyo naona litatutoka.
Kwa nini unasema jeraha la moyo? Kwa maana ya wachezaji walikuwa butu, uongozi ulikuwa dhaifu, au mashabiki mlikuwa mjitokezi kwa wingi viwanjani?
Sisi washabiki ndio tunaoibeba timu, sio viongozi. Kwa sababu viongozi sisi ndio tumewaajiri. Sasa washabiki sisi kama washabiki tunapoingia uwanjani tunapenda tufanye mambo mazuri, sio tufanye mambo ya kuhuzunisha. Kwa hiyo tunapoenda uwanjani panapokuwa na mambo ya kuhuzunisha, sisi tunakuwa na jeraha. Hatuwezi kujaza uwanja, hatuwezi kuwa na furaha katika moyo.
Kwa hiyo unaona furaha sasa hivi imepatikana sehemu gani, kwa maana ya mtaweza kwenda kujaza kiwanja cha Taifa au kiwanja cha Uhuru au viwanja vingine vyovyote ambavyo mnaenda kucheza, kwa maana ya uchezaji, aina ya uchezaji wenu ambao upo katika wachezaji wenu sasa hivi?
Kwa sasa hivi sisi tuna uwezo wa kujaza viwanja. Kwa sababu gani? Kila sehemu tutakapoenda tuna moyo. Tuna moyo kama Yanga yetu inafanya vizuri.
Kwa hiyo unaiona Yanga ikienda kumpokonya ubingwa Simba Sports Club.
Tunafanya vizuri.
Kwa hiyo kuelekea katika mechi ya pili dhidi ya Mbeya City, kwa maana ya majirani wazuri kabisa na Tanzania Prison ambao wametoka kupoteza kwa bao 4-0 dhidi ya KMC. Unaona kama Mbogo ambaye amejeruhiwa hivi, mnaenda kukutana naye, ni matokeo aina gani ambayo mtaenda kupata?
Sisi tutaleta matokeo mazuri. Sisi ni tofauti na Simba.
Utofauti wenu uko sehemu gani?
Sasa hivi tumejipanga kwa sababu tuna wachezaji ambao ni viwango. Kwa hiyo kwa sasa hivi sisi kwa Yanga kusema ukweli sasa hivi tumeshatoka jasho.
Bwana, shabiki wa Yanga anasema sasa hivi washatoka jasho, kwa maana ya damu ndo kwanza imechangamka. Wanarejea au wanarudi katika mechi ya pili dhidi ya Mbeya City, kitu ambacho ataenda kumuonyesha Mbeya City Mzee wangu hapa ndo anafahamu kwamba kitu gani ambacho mpango kwenda kumfanyia Mbeya City. Hiki ni kijiwe Zengwe na hapa niko katika kijiwe cha Kimara Mwisho. Watu wanakunywa gahawa, watu wanapiga stori za mpira tu. Mada za mpira ndo zikiwa zinaenea hapa. Mungu, niko na shabiki mwingine hapa ambaye anaweza akazungumza lolote vile vile. Habari yako mzee?
Safi, mambo wema.
Wema kabisa. Bwana, shabiki wa timu gani?
Mimi Simba bwana.
Simba Sports Club Lunyasi. Unaionaje Simba ya msimu huu na msimu ulioisha?
Haya, msimu huu itakuwa bora zaidi.
Kwa nini itakuwa bora zaidi? Ina maana msimu ulioisha watu Simba ilipata matokeo ya kubahatisha?
Kwa sasa hivi kwanza tumesajili, tumesema tumeongeza wachezaji kidogo. Ila ukiangalia hata uwanjani unajua kwamba sasa hivi tuna timu mzuri.
Kwa hiyo kuna matarajio makubwa sana ya Simba Sports Club kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo.
Hilo halipingiki kabisa kabisa.
Na una uhakika hiyo? Kwa wachezaji gani sasa unaona kama hapa kuna mchezaji gani ambaye huyu mchezaji atatufikisha nchi ya ahadi, yani atafunga magoli mengi kumzidi hata Kagere?
Hao waliokuwepo wote kama kawaida kabisa kabisa.
Kina Bernard Morrison. Uhakika upo kabisa wa kuchukua ubingwa.
Na hata ndugu yetu tunamwambia sana naye asajili kwa staili ile pale tutamfunga kila siku.
Ameshasajili kina Sapong, kina Yakuba, kina Carlinhos kutoka Angola.
Bado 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 bado.
Hataweza kuchallenge.
Yaani tukikutana tena sasa hivi tunampiga tena 8.
Tarehe 18 hapo mwezi wa 10 naenda kukutana naye. Unaona ni jinsi gani ambavyo mkikutana naye mtacheza mpira wa aina gani?
Kwanza 8 zipo, ajue kabisa.
Unasema?
Kama tulimpiga 4 kuna 8 zitakuja sasa.
Na wamesajili sasa hivi.
Hamna kitu. Utopolo anajulikana mpira wake si unauona mwenyewe. Sasa kama nyumbani tu hapa Utopolo si Yanga.
Kwamba Utopolo ndo timu gani sasa? Ah bwana.
Yaani watu dhaifu ndio wanaitwa Utopolo.
Kwa hiyo mtu yote dhaifu anaitwa Utopolo. Kwa hiyo Yanga dhaifu.
Kama Yanga. Sasa kitu kinaonekana kama hapa taifa wanashindwa kushinda, huko mikoani wamevesha vibaya ataweza.
Wanasema ni mechi ya kwanza alikuwa na test mitambo tu hivi.
Kweli si mitambo hatuna, tumecheza mikoani, mambo yameonekana. Sasa hivi sawa wamecheza uwanja mzuri hapa.
Wanasema kwamba yule refa alichukua bao la Ihefu akalitia mfukoni.
Refa sisi tumeshazoea.
Bwana, huyo ni shabiki wa Lunyasi Simba Sports Club, naye akijimwambafai kwa namna yake, kwa maana ya ubingwa kwa mara 4 unarejea tena Msimbazi. Lakini mimi sitaki kubisha wala sitaki kukubali kwa sababu mchezo wa mpira unaonekana kiwanjani. Na niko na mzee wangu hapa, shabiki wa Yanga Afrika, kindai kindai kabisa. Nitazungumza naye mawili matatu naye kuhusiana na mada ambayo nimeweka mezani, ni jinsi gani ambavyo anaiona Yanga Afrika au ligi kwa ujumla, jinsi ambavyo imeanza na itakavyoendelea hapo mbeleni. Mzee wangu, habari yako?
Habari ni njema.
Labda unaitwa nani, na moja kwa moja tuende katika mada yetu ambayo tumeweka leo mezani.
Mimi naitwa Mr. Abdon.
Mr. Abdon, shabiki wa Yanga Afrika.
Ndiyo.
Unaionaje Yanga Afrika pamoja na ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu? Kuna matumaini makubwa ya kufanya vizuri au ndio tutarudi tena katika msimu ulioisha?
Kimsingi Yanga Afrika naiona kama timu ambayo inakwenda kufanya mambo mazuri kuliko msimu uliopita.
Mambo mazuri wapi wakati tumeona mechi ya kwanza mkitoka kupata sare tena ya utatanishi, sare ambayo golini mmefika mara kibao lakini magoli hatukuyaona.
Nachoweza kukuambia kuhusu hilo, nafikiri ulitakiwa uangalie kocha alikuwa hata na wiki hajafika. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima matokeo kama hayo yapatikane. Kwa hiyo timu ilikwenda kwenye mchezo wakati haina kocha.
Lakini kulikuwa na muda, lakini kuna muda mwingi sana ambavyo tulikuwa tunaambiwa kwamba kocha atakuja, kocha atakuja, tukatajua kocha Cedric Kaze, lakini mwisho wa siku tukaona amechomoa njiani. Kocha huyu Kimprotic naye amekuja wiki moja kabla. Uoni ni ulikuwa uzembe wa viongozi pamoja na mabosi wako wa Yanga Afrika?
Swali lako ni zuri sana, lakini ukumbuke kwamba mipango sio matumizi. Kwa hiyo wao walipanga, lakini matumizi hayakwenda kama walivyopanga.
Kwa hiyo sasa unawaambia vipi mashabiki wenzio wa Yanga Afrika kwa maana ya Yanga katika msimu huu itafanya vizuri au ndo vile vile tena
Nachoweza kukuambia ni kwamba Yanga msimu huu ubingwa lazima. Piga huu wagaragaza, ubingwa lazima.
mnaenda kumpokonya Simba Sports Club?
Lazima.
Lakini umemsikia jamaa alivyosema hapa, anasema naye miaka 10 mfululizo Simba inachukua ubingwa. Nyinyi mnaupata kwa njia gani sasa?
Kupata ni kwamba yeye anajifariji.
Au mtauiba?
Ule ni mdomo wake yeye mwenyewe alipii. Umeona? Kwa hiyo na mimi natumia mdomo wangu silipii kodi pia. Kwa hiyo yeye amezungumza kwamba anapata ubingwa, lakini mimi na uhakika napata ubingwa. Kwa sababu nitapata ubingwa kwa sababu gani? Mimi na advantage ambayo inaniruhusu kupata ubingwa, sichezeshi wachezaji watovu wa nidhamu kama Morrison.
Kwa hiyo Morrison sasa hivi ndo kama mtovu wa nidhamu sasa.
Morrison ni mtovu wa nidhamu kwa sababu kama ameweza kuasi upande wa kwanza, lazima ataasi upande wa pili.
Lakini Kelvin Yondani aliasi upande wa Simba, Akasema kabisa mimi sitakuja kuchezea Simba. Tukamwona akaja Yanga akafanya vizuri na akawa captain wa timu ya Yanga. Wewe umuone Morrison akaenda kufanya vizuri?
Lakini si kwa vurugu kama alizofanya Morrison.
Morrison amefanya vurugu gani?
Morrison vurugu alizofanya kila mtu ameona.
Amefanya vurugu gani? Mimi sijaona.
Kila mtu ameona Unavunja mkataba, bora ungesema, angesema kwamba mimi nahitaji kwenda kucheza Yanga.
Mimi sijaona. Simba
Lakini kwenda kucheza Simba. Lakini sio kutoroka kambi, unaenda huko.
Kwa hiyo mzee, inaonekana umeumia sana kwa Bernard Morrison kwenda Simba.
Bernard Morrison tulikuwa tunamtegemea. Hatuwezi kusema uongo. Tulikuwa tunamtegemea kwamba atakuwa mchezaji, kwa sababu hata kama ni wewe umenunua jembe lako unaenda kulimia, unatia mpini tu, jembe limekatika. Inakuwaje? Hebu niambie hata wewe.
Kwa hiyo sasa Lakini mmemleta mtu kama Carlinhos Tuisila Kisinda, anasema kwamba ana uwezo kama Bernard Morrison.
lazima uumie.
Bado unamkumbuka tu Bernard Morrison?
Ndio maana nikakwambia hayo ni marejeo. Ukimwacha mke sio kama umemsahau. Unakuwa unamkumbuka kwamba yule mke bwana alikuwa ananifanyia haya, alikuwa mazuri, lakini kwa huyu sipati. Kwa hiyo na kwa yule kuna mazuri yake na pia kuna mabaya yake.
Tuisila wewe. Bwana, huyu ni shabiki wa Yanga Afrika. Kidogo amenikonga nyoyo. Ngendembo ambazo ameongea washabiki wa Simba, naona kama amezijibu naye vizuri pasavyo kabisa. Na pembeni yangu niko na shabiki mwingine hapa. Japo kama anastopisha fulani, ila nitamsalimia tu kidogo. Habari yako?
Nzuri tu.
Kwema kwema kabisa.
Salama.
Labda ujitambulishe kwa majina yako.
Mimi naitwa Juma.
Juma nani?
Juma Mwashinga.
Almaarufu Juma Yanga.
Juma Simba.
Juma Simba.
Ndio.
Simba unaionaje sasa katika msimu huu, inaenda kufanya vizuri kweli?
Hatari hatari.
Kwa hiyo unawahakikishaje mashabiki wako kwamba unaenda kufanya vizuri katika msimu huu?
Miaka 10 mfululizo.
Unaenda kuchukua ubingwa?
Ndio.
Jamaa akasema hapa kwamba naenda kuchukua ubingwa msimu huu.
Hayo maneno yake tu.
Vipi wewe utaliiba au?
Mimi sio nitaliiba, wachezaji tunawaona jinsi walivyo.
Kina nani hao kina wachezaji?
Kuna Morrison, Nixon, ipo Chama.
Wote hao unahakika watakuletea matokeo.
Wote wachezaji wazuri.
Na unakiona kuchukua ubingwa tena.
Ndio nakwambia mimi tena.
Lakini mechi na Mtibwa, unajua Mtibwa kina Kifaru wanavyopiga mbungi wala.
Hamna kitu pale. Mazungumzo tu anaongea.
Ubingwa ni ushindi hapa pale.
Nenda Jumamosi Morogoro kaangalie.
Wewe utaenda lakini?
Mungu akisaidia naweza nikaenda.
Bwana, shabiki wa Simba hapa alisema haongei, lakini nimeona naye katia ngendemwe zake. So unaona jinsi ambavyo kijua kinavyoenda sasa. Mzuka ulimpanda, nikamwona jinsi gani anavyotaja kina Chama, kina Morrison, kina Miquissone. Pale kati anasema kabisa kwamba watachukua ubingwa mara nyingine tena. Hiki ni Kijiwe Zengwe, nami ni Captain Fantastic. Na wakati huu twende kwa Umi Suleiman kwenye kweli za soka. Hiki ni Kijiwe Zengwe.
Tafiti nyingi za wanasayansi zimekuwa na majibu yaliyonyooka na ya kuridhisha kwa jamii husika na hata ulimwengu kwa ujumla. Dunia hivi karibuni ilishuhudia janga zito la ugonjwa hatari wa korona, na hao hao wanasayansi wakatuambia tuvae barakoa na kunawa kwa maji tiririka bila kusahau social distance. Hapa kama walifaulu na hatimaye tukaona mambo yakiendelea na biashara kubwa ya vitu hivyo tajwa ikifanyika. Hii kitaalamu tukaita fursa. Lakini kwa miaka mingi tunaona wanasayansi wakishindwa kutuambia kwa namna gani mashabiki wa mpira wa miguu ni kitu gani ambacho wanapenda zaidi katika mchezo. Je, magoli yanafungwa kwa ufundi, chenga za maudhi, mikimbio ya wachezaji au mataji kwa klabu? Kijiweni leo tumeamua kuwasaidia wanasayansi hao kwenye upande wa soka. Burudani nyingi sana zinapatikana viwanjani, hasa unapokutana na mafundi wa kabumbu. Hapa naweza kumtaja gwiji wa soka kutoka Amerika, mzaliwa wa Porto Alegre nchini Brazil, namzungumzia Ronaldo de Assis Moreira maarufu kama Ronaldinho Gaucho. Mwamba huyu aliufanya mpira wa miguu uonekane rahisi kuucheza kwa aina ya uchezaji wake. Alipiga chenga za maudhi, alifunga magoli aliyotaka, unaweza sema ni mfalme na mpira ni mtumwa wake, kila semalo na mtii. Alipita kwenye vilabu kadha wa kadha maarufu vikubwa duniani. Vilabu hivyo ni PSG, FC Barcelona, AC Milan na timu ya taifa ya Brazil. Lakini kijiwe hakijasahau Afrika, ambapo kuna staili ya uchezaji ambao huwa ni burudani kwa watazamaji na mashabiki wa soka. Hii inaitwa shibobo. Staili hii inapatikana zaidi bondeni Afrika ya Kusini. Wachezaji wengi wamekuwa wakiucheza mpira watakavyo, na hasa pale wanapokuwa wanaongoza kwa idadi ya mabao. Wachezaji maarufu ambao wanasifika kwa kucheza mpira kwa staili hiyo ya shibobo Ni Borahale, Shepo Matete, Themba Zwane na Masibuani Zongo. Lakini kwa hapa Tanzania tuliletewa burudani hiyo na winga hatari wa Simba Sports Club na mchezaji wa zamani wa Yanga African Bernard Morrison. Ila vimbwanga hivi utaviona tu pale timu ikiwa imepata matokeo, kwani Waswahili wanasema raha ya mechi bao. Kweli za soka na Umi Suleiman.
Unaniandalia nini hani?
Salad. Karibu. Umeonaje?
Tamu.
Tamu sana eh?
Umeweka nini?
Bantu Spices. Hapa kuna pilipili manga, lakini pia nimeweka hii chumvi ya mawe. Hivi vyote ni vizuri sana na zinasaidia sana kwenye miili yetu. Lakini pia kama unavyoweza kuona, ina mashine maalum kwa ajili ya kusagia. Hakutakuwa na haja tena ya kutwanga.
Abantu Spices.
Abantu Spices.
Na tumerejea kutoka katika break fupi, lakini kabla ya break umetoka kumsikiliza Ummi Suleiman kwenye Kweli za Soka. Na muda huu tunaenda katika benchi la ufundi. Unajua katika benchi la ufundi leo tuko na nani? Ni muda wako sasa kuweza kutega macho yako pamoja na masikio yako ili kusikia na kutazama katika benchi la ufundi leo tuko na nani. Hiki ni Kijiwe Zengwe, nami ni Captain Fantastic.
Bana, mimi naitwa Hans Raphael, ni mchambuzi wa masuala ya soka. AKA yangu watu wananiita Mr. Talisman. Ya, nina Taris uwanjani, mara nyuma, mara mbele, katikati ya uwanja, midfield, hatari sana. Kiukweli ligi ilianza tarehe 6 na tuliona baadhi ya timu zikiwa zina perform, na kwa timu ambazo hazijafanya pre-season mfano kama Yanga na umefanya usajili wa wachezaji takriban 11, tumeona wana struggle. Juzi nimesikia kocha wa Yanga Kimpotki anazungumza kwamba physically wachezaji hawako sawa. Ukiangalia wachezaji wazawa hawako fiti, so ni tatizo kubwa sana. Maybe wangeweza kupata pre-season ya wiki 2 mpaka wiki 3 wangeweza kuwa vizuri, kwa sababu kocha anavyopewa timu ikiwa ni mara yake ya kwanza, anatakiwa kuwajua wachezaji, anatakiwa kuweza kupata first 11. Sasa kama hauna pre-season ni ngumu sana kuweza kuipata first 11, utatakiwa uipate first 11 tayari mkiwa kwenye mashindano. So ni tatizo kubwa sana kwa timu kutoweza kupata pre-season. Tumeangalia kwa upande wa Simba wameingiza wachezaji takribani kama 6 mpaka 7. Unaona jinsi gani ambavyo Simba walikuwa ishajiwekea utaratibu kwamba wana wachezaji wao ambao ni first starter, lakini ujio wa Bernard Morrison, unaangalia wachezaji kama kina Mugaru wameingia kwenye kikosi, hawajaweza kuseto kwa sasa hivi. Hawa watu wangeweza kupata pre-season at least wiki 2 mpaka wiki 3, maybe wakati ligi inaanza wangekuwa wameseto na sasa hivi tungekuwa tunaona wana perform, lakini tunamuona kocha wa Simba anaamua kuwatumia wachezaji ambao walitumika sana misimu miwili iliyopita ili at least hawa waweze kupata muda wa kuja kuseto na kuingia kwenye first 11. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana. Ligi ni nzuri sana kwa sababu ukiangalia Yanga hawakuwa na kikosi cha ushindi kwa miaka miwili iliyopita mpaka mitatu. Tunasema winning team never change, lakini Yanga hawakuwa na kikosi cha ushindi. Lakini msimu huu katika dirisha la usajili wamesajili wachezaji ambao wanakwenda kutengeneza kikosi cha ushindi. Kwa hiyo Yanga unategemea moja kwa moja katika mbio za ubingwa wataweza kukompiti na Simba na Azam this time kuliko miaka miwili iliyopita. Why nazungumza hivi? Ukiangalia Yanga washambuliaji wao, kati ya wachezaji 11 ambao wamewasajili, washambuliaji wao wanaonekana kuwa na competition. Upande wa kushoto unamuona Faridi Musa Maliki, unamuona Tuisila Kisinda, ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana, wanaweza ku score goals, wana uwezo wa kukimbia pembeni huko, wana uwezo wa kupiga crosses, so itakuwa ni boost kubwa sana. Msimu uliopita tuliona Molinga alikuwa anaingia kwenye kikosi anatoka, lakini sasa hivi unamuona Sapong. Sapong kama watamtumia vizuri Yanga watapata namba 10 ambaye atakuwa na creativity ya kutosha kutoka katikati ya uwanja. Sapong nategemea anaweza kufunga magoli 15 mpaka 10 kuliko magoli ambayo alifunga Molinga. So itakuwa ni boost kwa upande wa Yanga na nawaingiza katika mbio za kushindania ubingwa. Lakini kama kocha ataangalia katika eneo la katikati.
Hivi mtu akikwambia nyuma ya pazia wewe unaelewa kitu gani?
Nyuma ya pazia. Mambo ya shule hayo tena.
Nyuma ya pazia.
Yaani nyuma ya pazia na maana kuna kitu yani kama siri hivi.
Hiyo ndio nyuma ya pazia. Yaani kwa hiyo ulivyoelewa hiyo ndio nyuma ya pazia.
Nyuma ya pazia siri, yani kuna kitu nyuma ya yani pazia, yani siri.
Au sio? Bwana poa bwana.
Baridi baba.
Bwana Majidi, hivi mtu akikwambia nyuma ya pazia wewe unaelewa kitu gani?
Ni kitu ambacho ni siri.
Siri.
Eh.
Ndio maana nyuma ya pazia.
Eh.
Kwa mtu akitokea akwambia bwana kuna kitu nyuma ya pazia, unaelewa kitu?
Ni kitu ambacho sikioni yani kile, yani kitu ambacho anakifahamu yeye ananiambia yani.
Ah, ndio nyuma ya pazia hiyo.
Eh.
Bwana fresh bwana, hii hapa.
Hapo.
Sasa Mandevu, sikiliza mwanangu. Hivi mtu akikwambia nyuma ya pazia wewe unaelewa kitu gani?
Nyuma ya pazia ni kitu ambacho kinafanyika bila kuonekana mbele ya macho ya watu.
Nyuma ya pazia.
Yeah.
Wewe nyumbani kwako kuna pazia lakini.
Nyumbani kwangu ndio kuna mapazia.
Kwa hiyo nyuma ya pazia ni kitu ambacho hakionekani.
Yeah, ndio tunapozungumzia, unajua sio kwamba eti kwa sababu kuna dirisha hapa na ni nyuma, huyo ni msemo, unajua ni msemo, ni sawa na mtu akwambie ambia kawia ufike. Alafu mwingine akwambie haraka haraka ina baraka. Unajua ni kitu kama hicho. Kwa hiyo ina maana nyuma ya pazia ni kitu ambacho ni kinafanyika. Kwa mfano labda tupo mahakamani, sawa? Wewe unanishtaki mimi. Sawa? Alafu wewe unanishtaki mimi, alafu mimi najua kabisa na makosa, lakini naamua kufanya kitu, yani kuzunguka.
Nyuma ya pazia.
Nazunguka upande wa pili kule nionekane mimi nina haki hata kama sina haki, hata kama nakosa.
Kwa hiyo nyuma ya pazia na upande wa pili vina uwiano.
So upande wa pili ni upande wa pili haviwiani kwa sababu gani? Nimesema upande wa pili, nimesema labda mimi na wewe. Sawa, tupo ana kwa ana, lakini nikisema nyuma ya pazia ni kitu ambacho hakionekani.
Ah, kipo kwa nyuma hiyo.
Yeah.
Ah, hiyo ndio maana nyuma ya pazia. Bwana unamsikia bwana Mandevu hapa anasema kwamba nyuma ya pazia ni nyuma ambapo hapaonekani. Lakini mwenyewe hata sielewi hapa. Tumtafute mwana wa mwisho atuambie nyuma ya pazia maana yake nini, kwa sababu mimi bado sijaridhika yani. Hivi mtu akikwambia nyuma ya pazia unaelewa kitu gani?
Nyuma ya pazia si kitu kilichojificha.
Yaani kama mfano kama nini sasa? Yaani mfano kama nyumbani kwako kuna pazia, nyuma ya pazia ndio vitu ambavyo vimejificha au sio?
Ah ah. Yaani kitu kama cha siri nini? Yaani kitu kilichojificha jificha ambacho yani kukigundua mpaka yani utumie, kuna njia za kutumia mpaka utumie akili.
Kutumia akili yani au hata hela
Ukiwa na hela unajua kuna vitu kuna vitu utajua kama unataka kujua yani.
nyuma ya pazia. Au sio? Au sio? Eh bwana, huyo jamaa anasema kwamba nyuma ya pazia maana yake ni kitu ambacho kimejificha nyuma ya pazia, yani ukitaka kukijua lazima utumie akili nyingi, pesa pesa kwa mbali nini uweze kujua nyuma ya pazia. Hiki ni Kijiwe Zengwe, nami ni Captain Fantastic. Niko maeneo ya Kimara hapa. Filimbi imelia kuashiria dakika 90 za mchezo zimemalizika. Muda wangu nadhani kama umenitupa mkono sana vile. Nilikuwa kijiweni maeneo ya Kimara mwisho. Umeweza kusikiliza Nongwa pamoja na Ngendembo kutoka mashabiki. Ulikuwa nami Captain Fantastic na uza bora kabisa kwa kutokea. Ibrahim Kemia ndio jina langu. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram natambulika kama mkemia_tza. Lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii hapa namaanisha Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini vile vile pita katika ukurasa wetu wa YouTube tunatambulika kama Adventure247 Media. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kuanza kupata notification zote kabisa. Mpaka wakati mwingine, mpaka kijiwe chingine. Ciao.